Hadi sasa haijawa wazi endapo waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda wamefanikiwa kuutwaa mji huo wote ulio kwenye ufukwe wa Ziwa Kivu, lakini vyanzo mbalimbali vimeliambia shirika la habari la Reuters kwamba angalau kwenye uwanja wa ndege bado wanajeshi wa Umoja wa Mataifa na wa serikali wanaonekana. Tryphon Kin-Kiey Mulumba, mwenyekiti wa mamlaka ya usafiri wa anga, alisema bado jeshi la Kongo lilikuwa ndilo linalodhibiti uwanja huo wa ndege. Mmoja wa wakazi waliokuwa wakikimbia uvamizi huo wa M23 ameliambia shirika la habari la Reuters, na hapa namnukuu: "Kuna mkanganyiko kwenye mji huu. Hapa karibu na uwanja wa ndege tunawaona wanajeshi. Sijawaona wapiganaji wa M23 bado. Pia kuna matukio ya uporaji kwenye maduka." Mwisho wa kumnukuu. Kufikia mchana wa leo, milio ya risasi ilikuwa ikisikika karibu na uwanja huo wa ndege kwenye kitovu cha mji na karibu na mpaka wa Rwanda. Picha za video ambazo shirika la habari la AFP limeshindwa kuthibitisha zinaonyesha wakazi wakishiriki kwenye uporaji wa maduka nje ya maghala ya uwanja wa ndege na watu wenye silaha nzito wanaoaminika kuwa waasi wa M23 wakirandaranda kwenye viunga vya kaskazini vya Goma. Haikuwa rahisi kuthibitisha kwa haraka nani anayehusika na ufyatuaji risasi, lakini mkazi mmoja ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba huenda hizo zilikuwa risasi za onyo na sio mapigano. Awali waasi hao walikuwa wamewaamuru wanajeshi wa serikali kujisalimisha ifikapo saa 9 usiku wa leo Jumatatu, na tayari wanajeshi 100 wa Kongo walishasalimisha silaha zao kwa wanajeshi wa Uruguay wanaohudumu kwenye kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO, kwa mujibu wa jeshi la Uruguay. Wafanyakazi wa MONUSCO na familia zao wanaendelea kuhamishwa kuelekea mpaka wa Rwanda ambako mabasi 10 yalikuwa yanawangojea kuwasafirisha. Hayo yakijiri, Rais William Ruto wa Kenya, ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ameitisha mkutano wa viongozi wakuu wa jumuiya hiyo kujadili hali ya Kongo, kwa mujibu wa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Kenya, Korir Sing'oei. Jana Jumapili, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliitisha kikao cha dharura kuizungumzia hali hiyo, na baadaye Marekani, Ufaransa na Uingereza zikalaani kile walichosema ni uungaji mkono wa Rwanda uliowawezesha waasi wa M23 kusonga mbele haraka. Kigali imekanusha kauli hiyo ikisema kwamba haijatoa suluhisho lolote na badala yake imeilaumu Kinshasa kwa kuchochea hali ya sasa.